Siwa, vipi kuhusu ile swali nilokuambia? Nakupenda sana Siwa. Nahitaji kuwa na wewe. Nataka nikufanye kuwa malkia wa moyo wangu. Kumbuka kuwa katika mtaa huu hakuna handsome boy kama mimi. Hakuna mtu mwenye pesa kama mimi kwa vijana. Nataka nikufanye uwe malkia. Popote pale unapopita, wajue kwamba huyu ni mpenzi wa Rocky. Unaona mwili wako hivi ulivyo mzuri, ukiwa na mimi utakuwa mzuri zaidi ya hapa. Naomba unipe nafasi. Achana na Jeusi. Jeusi atakupa nini?
Yaani toka ulipotoka huko mpaka unakuja kusimama na mimi hapa, mimi nikajua unajielewa, mtu fulani mwenye akili zako, kumbe chizi. Hivi wewe unavyojiangalia unaweza kuwa na mimi? Mimi napenda Jeusi, sikupendi wewe. Na nikwambie mara ngapi? Yaani kitu sichokijua. Mimi na Jeusi, Jeusi na mimi. Yaani kama tumezaliwa mapacha fulani hivi. Sijui unanielewa? Yaani kuwa na wewe ni ngumu sana. Hem, tafuta basi wanawake wengine. Kingine, jiangalie. Naweza kuwa na nampenda Jeusi mara 1000. Sijui unanielewa. Yaani una nafasi katika moyo wangu.
Hivi Jeusi amekupa nini wewe?
Jeusi.
Wewe ndio pacha wa moyo wangu, daima nitasimama na wewe kipenzi changu. Hakuna wa kubadilisha hili ila Mungu pekee. Ukiondoka nitabaki na nani? Na ukibaki nitaondoka na nani? Wewe ndio mwamvuli wangu.
Sio. Yule pimbi kafuata nini hapa?
Penzi changu, acha anaelezi pezipe jitu zima hata lijielewi. Kama kawaida yake.
Nisikize. Yule mwamba gani mimi ananichukuliaje yani? Ananichukulia mimi kizibu au sio? Kaona itosha na kufuata hadi magetoni. Oa, ujue kaniuzi sana.
Lakini mimi sitaki hata mazoea naye. Na sitaki ukaribu naye, unajua kabisa nakupenda.
Kweli unanipenda?
Ndio, sasa nikuongopeni nifaidike na nini?
Sawa. Sasa wewe nenda ndani. Nipe kama dakika 10 hivi.
Dakika 10 za nini tena?
Wewe nenda ndani, nipe kama dakika 10. Umenielewa?
Lakini mimi nishaandaa kila kitu, chakula ipo tayari.
Wewe nenda kale. Mimi nitakuja.
Ukiondoka nitabaki na nani? Na ukibaki utaondoka na nani? Wewe ndio mwamvuli wangu, nakupenda kipenzi changu. Maisha yako ni
We boya. Unanichukuliaje yani? Unanichukulia mimi ndezi au sio? Umeona haitoshi unakuja hadi magetoni yani unamfuata mpenzi wangu. Oya, nilishakukanya tangu siku ile. Sitaki mazoea na mke wangu, lakini ukaona haitoshi. Dharau zako tuje kufika sehemu pabaya. Yule nishakwambia ni mpenzi wangu, nataka nimuoe.
Hivi unajiamini nini mpaka unanifuata magetoni? Mimi nimekufuata magetoni kwako kwa sababu najiamini na hauna chochote cha kunifanya. Kwa sababu nakuweza. Sasa wewe umetoa miguu yako kule umekuja hapa, unajiamini nini wewe Jeusi?
Unaniambiaje? Yaani unachukulia barida? Nisikilize. Usione kitu kinapendeza, kitu kinagharamiwa kile. Alafu kama niona na watu wengine mpaka mfuate mpenzi wangu. Nishakwambia mazoea na wewe sitaki, ila hutaki kunielewa. Oya, fanya kitu mbaya, jamii nzima nione mimi mbaya. Alafu nishakwambia sitaki dharau babu. We vipi babu? Mwanamke atulie.
Jeusi. Umeamua kuja kunizalisha nyumbani kwangu, si ndio? Okay, fine. Mimi mkosaji. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe Jeusi. Siturudie tena kumfuatilia mpenzi wako. Nisamehe.
Onyo la mwisho. Itachofuata.
Sasa uingira kumfumo gwani? Yes, because wabakasanga nikaleka ngwata maguru kanyurura. Nami nikageza bika sana nikamtinyi bila business. Siwanda. Amekuponza mwenzako. Siwanda! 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 Siwanda!
Kaka, hapa tupo mstiri ndugu yako.
Na kwa nini uliamua kumzika wakati nilikwambia usifanye hivyo mpaka mimi nitakapokuwa nimefika?
Alikuwa anakaribia kuoza, nikaona bora nije kumstiri kwa sababu atazidi kunuka.
Fukua.
Kaka,
Unaona hicho? Ndio maana nilikwambia usimzike mdogo wangu mpaka mimi nitakapokuwa nimefika. Huu ni ujinga umefanya.
Kaka, mimi sijafa, ila Roki kaamua kuniua kakaangu. Naamini unaweza kurudisha duniani kaka. Fanya juu chini kaka, na kutegemea sana. Kaniweka mimi msukule kaka. Nakuomba kakangu, nisaidie, mimi sitaki kuishi maisha haya.
Mfukue. Naomba utoke na huo mgomba hapo tuende nao nyumbani.
Umefuata nini hapa? Na unatambua kuwa fika wewe ndo chanzo cha matatizo ya huyu. Nilikwambia kuwa huyu ni mpenzi wangu na nataka nimfanye kuwa malkia wa moyo wangu, lakini wewe ukajifanya kuwa jeuri, ukaendelea kuwa king'ang'anizi mpaka umemponza mtoto wa watu. Sasa leo unakuja hapa unafuata nini?
Nisikilize. Wewe unafanya unajua ya mbele, za kusema tunajua ya nyuma. Acha kujitoa ufahamu. Fanya kwa kitu ambacho unachokiweza.
Wewe yaani wewe unanipandisha sauti mbele ya himaya yangu. Hautambui kwamba ninaweza nikakufanya chochote kile. Sasa ngoja nikuonyeshe kuwa mimi ni nani.
Wewe ni nani?
Umefanya makosa makubwa sana. Yaani kitendo cha wewe kumchukua mdogo wangu Msukule, umefanya kosa ambalo halisameheki. Ningeweza kukusamehe, ila kwa upuuzi uliofanya kuweza kumchukua mdogo wangu Msukule, sitakuacha mzima. Shugaragabambu.
Unapata wapi ujasiri wa kunipazia sauti ndani ya mea yangu? Unatambua kwamba naweza nikakufanya chochote. Sasa ngoja nikuonyeshe kuwa mimi ni nani. Mpuzi mmoja wewe.